Warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wa BonaTV, karibu sana kwenye KADARI. KADARI ni kipindi ambacho kinakujia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kuzungumza mambo mbalimbali, kupeana darsa ambalo Waislamu wote duniani tukiwa tumeanza rasmi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tuko na Shehe Mazinge ambaye atatupa darsa na elimu ya kutosha katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi naitwa Saleh Juma, lakini yupo Ibrahim Abdallah pamoja na Abu Bakar. Mada yetu siku hii ya leo ni nini maana ya Ramadhani? Kuna watu wengi wanasikia tu Ramadhani, lakini maana ya halisi ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani haujui, lakini tuko na Shehe Mazinge atatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Na kusihi usiondoke, baki nasi kufahamu mengi hususan katika mwezi mtukufu. Karibu sana Sheikh.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemnadi kuwa ni mtume wa mwisho, mtume ambaye atakuwa yeye ndiyo mwombezi wa siku ya Kiyama, mtume ambaye yeye amekuja kukamilisha dini ya Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sisi sote kutufikisha katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi ambao wengine walidiriki kuupata lakini hawakuupata, wakawa wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo sisi ambaye tuko wazima na tumediriki kuingia siku ya kwanza leo katika mwezi mtukufu, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Nini maana ya Ramadhani? Zamani wakati Mwenyezi Mungu amemuumba Nabii Adam, kisha akawafuatishia mitume wote Adam, Hudun, Swaleh, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa. Mwenyezi Mungu aliwajalia kufunga. Na hata ukiona tukisoma katika vitabu vinaeleza kwamba Musa alifunga siku 40 wakati anataka kwenda kupewa sheria. Na ukisoma katika vitabu vingine vya Injili tunaambiwa Nabii Isa naye alifunga siku 40. Na alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatueleza katika Qur'an sura ya pili 183 mpaka 86, akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah hapa anatuambia sisi Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu, manake hapa amegawa, kuna wale ambao Waislamu wameamini. Hii ujumbe umekuja special kwa ajili ya waliomwamini Allah na mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu, kwamba enyi mlioamini mmefaradhiwa faradhi ya kufunga. Kwa nini tumefaradhiwa faradhi ya kufunga? Kwa sababu tuwe wacha Mungu kama wale waliyekuwa kabla yetu, la'allahum tattakun. Ndio hapa ikapatikana mwezi wa Ramadhani. Si hilo tu, Ramadhani imekuwa ni mwezi mtukufu kwa sababu ndiyo mwezi uliyetemka Qur'anil Hakim au Qur'an tukufu, pale Allah anaposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tuliiteremsha hii Qur'ani na hakika sisi ndio tutakayohifadhi hii Qur'ani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani unaingia kwenye utukufu kwa sababu yametemka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa ndio tunapata mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu anasema yoyote utakayemdiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, basi akiwa na hali nzuri katika mwili wake ni lazima afunge, kwa sababu ni lazima afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu tuna faraja kubwa kwa kumpata mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatuelezea malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anayajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Waislamu wote tunalazimishwa tufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shehe wangu, nilikuwa natamani kujua kitu. Sisi kama vijana tumekuwa tuna neno linaitwa vunja jungu. Vunja jungu ambalo kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuwa vijana wengi tukifanya yale maasi kwa kuamini tunafanya maasi ya mwisho mwisho ili kuelekea hili. Kwa kiimani liko vipi?
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana fi rasulillahi uswatul hasana, kwamba nimekuleteni mtume, kwamba huyu ni kiigizo chema. Atakayokuambieni mtume yaliyo mema yapokeeni na atakayokatazeni muyaache. Kwa hiyo hii vunja jungu mtume hakufanya, ni haramu. Maswahaba na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada ya kufunga. Wengine wanafunga mwezi, wengine wanafunga wiki, wengine wanafanya amali zilizokuwa njema kwa sababu ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwezi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maasi, ni kosa. Ni kosa kabisa na halijuzu katika dini yetu ya Uislamu na halipo kabisa. Kwa hiyo ukimuona Muislamu anafanya maasi katika mwezi wa Shabani akidiriki kwamba anamaliza mambo yake kwa ajili ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi amefanya kosa kubwa na ni haramu, ni haramu, ni haramu, kitu ambacho mtume amekikataza.
Labda ni vitu gani ambavyo vitapendeza ukiwa tunataka kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Muislamu kufanya?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mwezi wa Shabani anafunga. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya yalikuwa mema, kutoa sadaka, kutoa zaka, kuongea maneno mazuri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafanyia mema majirani. Na hili na ndio linatakiwa Waislamu wote walifanye. Na ukiwa umejisogeza sana na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa unafanya ibada ya kufunga, basi haiwezi kukupa akili kwamba uache kwenda kufunga ukaenda kuvunja jungu. Haiwezekani, kwa sababu ukiwa katika ibada ya funga unakuwa karibu sana na Mola wako. Yaani popote unapokuwa unaona kama vile Allah anakuona. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana wewe kwenda kumkiuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mtume akasisitiza sana, akatuambia sisi Waislamu tufanye vitu vilikuwa vyema kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Shekhe, kuna kitu nataka nizungumze hapo au niongezee. Tuko kwenye mwezi wa kwanza kabisa, kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mtu anatamani kufunga lakini kwamba hali yake ya kimaisha haimruhusu, yaani hususan kwenye swala zima la futari kuipata. Hii imekaaje kwa huyu mtu kama huyu?
Allah hajaacha kitu, kwa sababu haiwezekani uache kufunga kwa sababu ya kuacha kupata futari. Haiwezekani. Unaweza ukafunga baadaye ukafuturu hata maji, kwa sababu kufunga sio hiari, ni lazima mtu afunge. Na ni hii funga ni katika nguzo ya Uislamu. Kinachomfanya mtu asifunge ni mtu ambaye ana maradhi ya kuendelea moja kwa moja kiasi kwamba hawezi. Na huyu vile vile Mwenyezi Mungu amemwekea kitu cha kufanya. Na hata Qur'ani inatuambia mnapokuwa safarini au mna maradhi, basi kamilisheni idadi yenu punde mtakapopata nafuu. Yani umekuwa mgonjwa wewe siku 10 au 20 hukuzifunga, basi unapopata afya basi inabidi siku 10 au siku 20 uzimalizie. Na Mwenyezi Mungu anasema hata mkiwa katika safari, ukiona safari labda ni ya mbali, labda utajipa tabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Basi utakapofika katika ile safari, basi kama umeacha siku 2 au siku 3 unatakiwa uzirejeshe. Na ndio maana hata kina mama ambao wako katika eda yao, Kuna vitu viwili tofauti. Mwanamke anapokuwa kwenye eda, kwa mfano wakati wa swala, ikimpita kipindi haruhusiwi kukiswali kile kipindi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anatuwekea sheria kwenye kufunga. Akiwa katika eda zake kama siku 7 au kaenda 10, akimaliza zile siku zake, basi hata kama Ramadhani imeisha, inabidi hizi siku lazima azirejeshe. Hapa ndio utaona kwamba Ramadhani ina umuhimu sana hasa kwetu sisi Waislamu.
Faida zinazopatikana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Muislamu akifunga anapata faida gani kwenye mwezi mtukufu?
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia tunapata afya, kwamba mtu amekula chakula labda mwaka mzima, kwa hiyo amefunga mwezi mzima, amekula mafuta, kwa yale mafuta yanakwenda yanapungua, badala ya kuwa unakula kila siku yanaongezeka, basi unapofunga basi na yale mafuta yanakuwa yanaondoka. Kitu cha pili, kufunga kunamkaribisha mja mbele ya Allah. Ndio ile inasema tatakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na laiti sisi jinsi tunavyofunga ingekuwa ni maisha yetu ya kila siku katika maisha yetu, wallahi kusingekuwa na matatizo katika dunia, kwa sababu tunapofunga hakuna mtu anaweza akamwibia mtu. Unapofunga hakuna mtu mwenye akili yake timamu amefunga akaenda kwenda kufanya uchafu. Na mtu anapofunga anaogopa ule ulimi wake kusema maneno machafu, na mtu anapofunga anaogopa yale maneno macho yake kuangalia vitu ambavyo havikuruhusiwa. Kwa hiyo hivi ndio Mwenyezi Mungu alitaka tuwe navyo katika maisha yetu yote ya dunia, yani toka tumezaliwa mpaka tunaondoka duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa siku 30. Hizo siku 30 Mwenyezi Mungu anasema ni masiku machache sana. Mwaka una siku 360. Sasa ametupa siku 30. Kwa hiyo ukipiga 30 utajua kwamba kila siku moja katika 360 Mwenyezi Mungu anamsamehe mja siku ngapi. Alafu tukaja ukamalizia na zile 6 katika 360, utajua kwamba Mwenyezi Mungu ana hikima yake. Kwa hiyo ndio maana Allah akatupa masiku machache. Haya masiku machache haya tunatakiwa tujipinde sana, na ndio maana maswahaba walikuwa wakichukia sana mwezi mtukufu unapomalizika. Na ndio maana Mtume akasema tufanye sana dhikri, kumdhukuru Allah mwezi mtukufu. Tusimame sana visimamo vya usiku, tutoe sadaka, tuwalishe maskini, tuwalishe mayatima, tufanye mambo ambayo yatukaribisha sana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, Shehe, pale mwanzo ulizungumza kwamba ambaye atapata udhuru wa kuumwa anaweza kuacha kufunga na akaja kuzilipa, lakini kuna baadhi ya watu utamkuta ameamka haumwi, hana udhuru wowote, bali hajisikii tu kufunga siku hiyo, anakula alafu anasema nitalipa. Labda kwa mtu kama huyu kuna anaporudisha kulipa hiyo saumu kwenye Qur'ani imekaje?
Ni makosa, kwa sababu kwanza hana uhakika kwamba atafika hiyo siku ya kulipa, kwa sababu Allah anatuambia katika Qur'ani, innaka mayit, anamwambia Bwana Mtume, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na hao wanayekufuata wote ni maiti. Unaacha kufunga, je, una uhakika kesho utafunga? Ukifa kabla hujaimaliza ile, je, unakuwa katika hukumu gani mbele ya Allah? Kwa hiyo hii inaonekana umefanya kusudi, unamchezea shere Allah, na Allah hachezewi shere.
Okay, Sheikh, na kuna kitu nataka nikuulize kidogo.
Naam.
Kuna mtu unamkuta anafunga na anasimamisha swala vizuri, lakini kwamba ana mke wake, lakini jioni inapofika naye katika kupeleka viungo vya futari ana kimada wake wa pembeni, naye anampelekea viungo vya futari.
Naam. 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 Naam.
Mtu kama huyu saumu yake inaswihi ama inakuwa batili?
Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chetu. Sisi tumeambiwa tumwige bwana Mtume.
Naam.
Mtume haya mambo ya kuyafanya. Kwa hiyo ili uende peponi ni kumwiga Mtume. Ukienda kinyume chake maana yake umemhalifu Mtume.
Kwa hiyo haiwezekani ukuwa unafunga alafu una mwanamke pembeni unamhudumia. Sijui kama hapa pana uhalali
Je, na thawabu anaweza kapata?
au hamna thawabu. Hakuna thawabu kumpelekea kimada wako futari, hakuna thawabu. Kwanza kama unaona ni halali kumpelekea futari, kwa nini usimuoe? Ili ile futari ukawa unapeleka ikawa ya halali. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatujalia akasema, oweni katika mnaowapenda wawili, watatu au wane. Sasa wewe una mmoja, alafu katika huyo huyo mmoja umeshindwa kutimiza hii kuoa wane, ukawa una mtu nje, ukawa unampelekea tena mwezi mtukufu wa Ramadhani, unawadhulumu, unamdhulumu mkeo kwa kumpelekea mtu kitu ambacho hakimuhusu katika kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni makosa.
Sawa. Na mtazamaji wa BonaTV, bila shaka umepata kuelimika na kufahamu nini maana ya Ramadhani. Tulikuwa na Shehe Mazinge akitupa darsa kupitia katika kipindi cha KADARI, lakini pia Ibrahim Abdalla Abubakar, tulikuwa wote pamoja tukiwa tumevalishwa na kanzu mashallah, kama unavyotuona katika muonekano huu ambao wanapatikana Magomeni Mapipa, lakini pia Marashi Zanzibar nao wamehusika katika KADARI. Kama unavyoona vitu ambavyo unaona vinapendeza katika setup ya hapa, basi wamehusika. Usisahau kulike, kusubscribe na kufuatilia mengi ambayo yatapitia kuelimishwa katika kipindi hiki cha KADARI kupitia hapa BonaTV.
KADARI imedhaminiwa na Kanzu Mashallah pamoja na Marashi Zanzibar.